Ambao sasa hivi wanafanya safari ya kufika katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kikubwa zaidi, ukifika katika sehemu ambayo yupo maiti, yafanye yale mambo yanahusu kwenye maiti. Kama maiti hii unapofika pale, cha msingi kabisa ni kumsalia, si kwenda kuzidisha wingi wa watu. Swala yako ndio kitu cha msingi katika kumwombea dua mzee wetu huyu. Lakini swala ya maiti kama ulivyokuwa unajua ina takbira nne. Katika takbira ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, ya pili utamsalia Mtume, lakini ya tatu utamuombea dua marehemu, ya nne utaomba dua wewe baada ya kuondoka yeye, isiwe ni fitna kwetu sisi walimwengu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutuacha katika dunia hii. Na hichi ni kikubwa zaidi, lakini vile vile kwa kuweza kukumbusha kuhusiana na Maalim Seif Sharif Hamad, ni kijana ama ni mzee aliyezaliwa miaka 1943 katika kijijini kwao, lakini vile vile akaweza kusoma katika skuli ya Uondwe kuanzia mwaka 1950, lakini vile vile alipofika mwaka 57 aliweza kumaliza katika masomo ya awali, akachaguliwa kwenda kusoma katika skuli ya sekondari ya wavulana katika kijiji cha Wete hapo ya wavulana Wete Pemba. Lakini baada ya hapo alivyomaliza akafanikiwa kujiunga kidato cha kwanza katika skuli ya King George, ama unaweza kusema skuli ya Mfalme George katika kwa sasa hivi unaweza kusema Lumumba. Hii ni skuli adhimu kabisa kwa Zanzibar, ni skuli maarufu. Takriban viongozi wengi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya wengine wameweza kupita katika skuli hiyo. Lakini baada ya kumaliza hapo alifanikiwa kwenda kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Huko sasa ndipo alipoipata hii taaluma ambayo sisi wengi tunaijua, taaluma ya siasa, kwa sababu kule alisomea sayansi ya siasa ya umma na mawasiliano ya kimataifa, ambapo huko sasa ndipo alipokuja na ufundi wa hali ya juu wa siasa. Na bila shaka ninachosema na wala siwezi kudodosa maneno kwamba ni mwanasiasa pekee alokuwepo hapa Tanzania ambaye anaweza akapanda juu ya jukwaa akajulikana kwamba huyu ni kweli mwanasiasa mkomavu aliyo kufanikiwa. Kama tulivyosema awali, nipo na mwenzangu Amini Mgeni ambaye hapa tunafanya discussion, lakini yeye naye ataweza kumchambua na ataweza kumchambua. Labda Amini, kwa upande wako kipi ambacho watazamaji wetu utaweza kuwaeleza kuhusiana na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad?
Maalim alikuwa ni kama ulivyosema, alipata umahiri mkubwa katika sayansi ya siasa, utawala na mahusiano ya kimataifa akiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ama hapo ndipo aliweza kuwa mahiri zaidi, lakini alipoingia katika siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 1977 na 88, Chama cha Mapinduzi kilimpika sana kama kiongozi mahiri. Na kama ninavyozungumza
Amini, kuna ndege ambayo inaingia na bila shaka hii ni ndege ya kiongozi ambaye atakuwa anaingia hapa, na hiyo inaonekana ikitua ndege tutaweza
Naam, pengine hivi sasa ni ndege maalum iliyobeba viongozi mbalimbali wanaowasili hapa uwanja wa ndege kuweza kushiriki katika shughuli hii. Punde tu tutawaambia ni nani, na wanasema kuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini akishuka tutawapa uthibitisho zaidi kwamba ni nani. Na kama unavyoona viongozi mbalimbali wanawasili hapa na kungoja kabisa shughuli hii muhimu ya shughuli ya mwisho kabisa ya kiongozi Maalim Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambaye alifariki hapo jana majira ya saa 5. Na bila shaka tutafuatilia matangazo haya niweze kukupa kinachoendelea hapa.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na wengi wakishuhudia basi hatua kwa hatua yale yote ambayo yanaendelea katika muktadha huu wa kumsafirisha Maalim Seif kutoka hapa Dar es Salaam, ambapo mauti ulimkuta akiwa hospitalini Muhimbili Kwenda sasa kwa ajili ya maziko visiwani Zanzibar. Yote haya yanafanyika hatua kwa hatua na yote yamehudhuriwa na watu wa kada mbalimbali kama ambavyo nimekwisha kueleza, lakini zaidi sana ikiwa ni wale wote ambao wameguswa na msiba huu kama ambavyo taifa zima limeguswa na msiba huu. Na kulikuwa na mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa pia kuhusiana na safari ya MaalimSeif, kuanzia yeye, maisha yake na hatimaye alipoingia katika ulingo wa kisiasa na mchango wake mkubwa hususan katika medani za siasa. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo limekuwa likizungumza, ndilo jambo kubwa ambalo limekuwa likionekana, ambalo MaalimSeif mwenyewe amekuwa na mchango mkubwa, na pengine maisha yake MaalimSeif yamekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya kisiasa kwa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, na pengine ule umoja ambao tumekuwa tukiushuhudia, ushirikiano, demokrasia ya kweli na mafanikio makubwa yaliyopatikana katika ule muktadha wa neno lenyewe demokrasia, una mchango mkubwa uliotokana na MaalimSeif akiwa yeye katika chama cha upinzani, lakini akishirikiana na uongozi uliopo madarakani, kwa maana ya chama ambacho kinatawala, na hata viongozi wa Zanzibar kutoka chama tawala kwa maana Chama cha Mapinduzi wamekuwa mashahidi wa yale yote ambayo yamekuwa yakifanyika, na wote wamekuwa wakiyatafsiri, na kwamba wote wamekuwa wakifurahia namna ambavyo MaalimSeif amekuwa na upekee katika kuongoza vyama vya upinzani vyote ambavyo amewahi kushiriki, ikiwemo chama hiki cha Alliance for Change and Transparency kwa maana ACT Wazalendo, lakini na Civic United Front kwa maana CUF, ambavyo vyote hivyo ameshiriki katika kuviongoza, ameshiriki kuhakikisha vyama hivyo vinashiriki katika kueletea maendeleo maisha ya Wazanzibari, lakini na maisha ya Watanzania. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo linafanya wote tushuhudia, na hadi umauti unamkuta akiwa katika ule ule muktadha wa kuwaletea maendeleo Wazanzibari, ule ule muktadha wa kuhakikisha kwamba siasa za Zanzibar zinatengamaa, utulivu Zanzibar, utulivu wa serikali ya Zanzibar unaendelea kupatikana. Hilo ndilo kubwa ambalo limefanya heshima ya MaalimSeif iendelee kuwa kubwa, na tunashuhudia hivi sasa kwamba hata msiba huu umemgusa kila mmoja wetu, umemgusa kila Mtanzania, na kwamba mtu wa mfano wa MaalimSeif ambaye pia ni mtu wa kipekee ambaye amekuwa akishiriki kwa namna zote za uongozi wa serikali ya Zanzibar, uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, ndivyo ambavyo unaweza kutafsiri na kusema kwamba mchango wake mkubwa umeonekana, na hatimaye tayari safari yake ya mwisho inakuwa tayari ni pigo kwa watu wote, inakuwa ni pigo kwa serikali, inakuwa ni pigo kwa viongozi wa serikali, inakuwa ni pigo pia kwa Wazanzibari, inakuwa ni pigo kwa Watanzania. Na pigo kwa maana yake nini? Pigo kwa sababu ya yale ambayo tutaendelea kuyakosa kutokana na uongozi wa MaalimSeif ambaye ameyafanya katika enzi za uhai wake, ikiwemo safari hii ya mwisho katika serikali ya awamu ya 8. Tumeshuhudia katika nyakati za mwanzo kabisa za uongozi wa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye katika serikali ya umoja wa kitaifa ameshirikiana na MaalimSeif Sharif Hamad ambaye ndiye alikuwa makamu wa kwanza wa rais, lakini vile vile akiwa pia ameshirikiana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, namzungumzia Hemed Suleiman Abdullah ambaye naye pia ni miongoni mwa wale viongozi wa juu wa serikali ya Zanzibar ambao walikuwa wanaunda ile safu ambayo yenyewe ndiyo ilikuwa inachangia basi kutengamaa kwa serikali, kutengamaa kwa maisha, kutengamaa kwa maendeleo ya Zanzibar. Na kutengamaa kwa maisha ya Zanzibar maana yake nini? Kunapokuwa kuna utulivu, ndilo jambo kubwa ambalo linafanikisha masuala mengine yote yaweze kufanyika, na ndicho ambacho pengine kimechangia kwa kiasi kikubwa watu endelea kumkumbuka, watu vilio kila pahala vya kuendelea kumkumbuka na kuendelea kumlilia MaalimSeif kutokana na namna ambavyo viongozi hawa wamekuwa wakishiriki, na tumeshuhudia viongozi mbalimbali ambao wamekuwa wakishiriki katika safari hii ya mwisho ya MaalimSeif, na haya ndio ambayo tunashuhudia, ambapo hivi sasa mwili wake tayari kwa ajili ya kusafirishwa kwenda Zanzibar, na viongozi ambao tumewashuhudia wote wakiwa wameshiriki kufika katika hatua hii ya mwisho, lakini hatimaye nao pia wakianza safari ya kuelekea huko Zanzibar. Naam, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza tangu hapo awali, Mtazamaji, bado unaendelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na kikubwa zaidi ni mwili wa marehemu makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambao unasafirishwa kwenda Zanzibar. Nimekuwa nikizungumza hapa kuhusiana na masuala mbalimbali na namna ambavyo maisha ya Maalim Seif yamekuwa yakiwagusa Watanzania, yamekuwa yakiwagusa Wazanzibari kwa namna ya kipekee na namna ambavyo mchango wake mkubwa umeendelea kuonekana. Na si tu kwamba Maalim Seif amekuwa na mchango katika kuendeleza vyama vyake, lakini hapana, hata kuweka mizania sawa kule Zanzibar, kwa maana mizania sawa kwa maana ya uongozi wa vyama vya kisiasa, na hatimaye maendeleo ambayo tumeyashuhudia hususan utulivu, na kutokana na namna ile ambayo ilikuwa iko bayana inajionyesha kwamba Maalim Seif alikuwa ni mtu ambaye mwenye ushawishi mkubwa wa kisiasa, mtu ambaye kwa namna ya kipekee alikuwa na wafuasi wengi, mtu ambaye kwa namna ya kipekee alikuwa akisikilizwa, mtu ambaye kwa namna ya kipekee alikuwa anaweza kueleweka, ambaye pia alikuwa na uwezo wa kuaminika na Wazanzibari walio wengi. Kwa alikuwa ni mtu muhimu kwa upande wa chama chake cha siasa, chochote alichokuwa akiongoza au akishiriki, lakini zaidi alikuwa na mchango mkubwa wa kusaidia jitihada za serikali za kupambana kurejelesha umoja, kuimarisha umoja na mshikamano baina ya Wazanzibari, mshikamano baina ya wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo Maalim Seif alikuwa akisifika kwalo na alikuwa na uwezo nalo mkubwa. Hata tumeshuhudia pia katika chaguzi mbalimbali ambazo ameshiriki, yeye akiwa kama mgombea, lakini akiwa kama kiongozi mkuu wa chama cha upinzani. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo hapana shaka yoyote kwamba mchango wake utaendelea kukumbukwa, mchango wake utaendelea kuheshimika, na mchango wake unapaswa kuendelea kuishi, na yote ambayo ameacha yakiendelea kuenziwa kama ambavyo viongozi wa serikali kuu zote mbili, kwa maana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tumemshuhudia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akimzungumzia Maalim Seif Sharif Hamad kuwa kiongozi wa kipekee, lakini vile vile kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ameendelea kusema kwamba anajivunia maisha ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, anajivunia kufanya kazi na Maalim Seif Sharif Hamad, ambapo kwa namna ya kipekee wakianza kuiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa awamu ya 8, lakini zaidi ikiwa ni katika muktadha wa kurejelesha utulivu na kwa Mtazamaji wa Channel 10, hiyo ndio hatua ambayo ilikuwa ikisubiriwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, ambapo shughuli nzima ilikuwa ni mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad kusafirishwa kwa helikopta maalumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tayari kuelekea kule visiwani Zanzibar ambako ndiko maziko yanakwenda kufanyika. Hilo ndilo ni kuitakia mema Watanzania wote ambao walikuwa wakitafsiri kwamba ile amani ambayo Tanzania inazungumzwa na ile heshima ambayo Tanzania imekuwa ikiipata katika ulimwengu huu imetokana na upekee huu wa masuala kama haya, ikiwemo amani, mshikamano, furaha, upendo na vyote ambavyo vimeendelea vikijumuika hapo, na licha kuwepo na vyama vingi ambavyo vina milengo tofauti, ambayo milengo hiyo yote kila kimoja kinakuwa na dhima moja ya kueleza, ya kuwahubiri amani kwa Watanzania, kuwaletea maendeleo wa Tanzania na kuhakikisha mafanikio makubwa yanapatikana. Hilo ndilo jambo kubwa ambalo linafanya watu wengi waendelee kumkumbuka Maalim Seif, watu wengi waendelee kuyasherehekea maisha yake, watu wengi waendelee basi kumwenzi katika kufuatilia kila hatua ya maisha yake ambayo alikuwa akifikia hadi hivi sasa, hatua ambayo ni safari yake ya mwisho ya hapa duniani ambayo kila mmoja ni lazima aipitie, na katika kuipitia hii ni kama hivi ambapo hatuko naye duniani, na tutaendelea kumkumbuka kwa mchango mkubwa wake ambao ameufanya akiwa hapa nchini. Lakini tunapozungumza mchango wake mkubwa, tunapozungumza namna ambavyo yeye amefanikisha maendeleo kwa upande wa vyama vya siasa alivyoviongoza au kushiriki uongozi wa vyama hivyo, serikali kwa ujumla dhima yake ni nini? Dhima kuu ilikuwa ni kuwaletea maendeleo wa Tanzania, ilikuwa ni kuwaletea maendeleo wa Zanzibar. Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho chote kimeonekana, na yote hayo ameyatafsiri Maalim Seif katika maisha yake na hata katika hatua za mwisho za uhai wake, akiwa ni kiongozi katika wale viongozi watatu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, wakiwa wameshikilia nguzo za kuhakikisha kwamba basi yale mafanikio ya Zanzibar yanapatikana. Ndio huyu ambaye tunamshuhudia hivi sasa ambaye anasafiri hivi sasa kuelekea kule Unguja na hatimaye Pemba ambako ndiko maziko yatafanyika, maziko rasmi ambavyo tunashuhudia ndege hiyo ikiwa inanyanyuka tayari kwa ajili ya kumpeleka mpendwa wetu Maalim Seif Sharif Hamad katika safari yake ya mwisho ambayo ni kule visiwani Zanzibar ambako ndiko maziko yatafanyika. Mtazamaji, nikwambie tu kwamba yote hayo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia yakifanyika, na ni kwa nini Maalim Seif amefikia hatua hii ya kuagwa katika heshima kubwa kama hii ambayo tunashuhudia viongozi mbalimbali wa kiserikali, lakini na